Imetamatika, niko na striker wa Coastal Union Maabad. Uko vizuri kaka?
Nipo vizuri kaka.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, poleni kwa mchezo, lakini pia hongereni, tumeona game nzuri ambayo mmeonyesha dhidi ya Simba Sports.
Tunashukuru kwanza, tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo huu. Pili, tunashukuru kwa hichi tulichojaliwa kukipata katika mchezo wa leo.
Pengine ugumu wa Simba mmeuona sehemu gani mpaka mkaruhusu magoli mawili?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu ukicheza na Simba lazima ugumu utakuwepo kwa sababu ni timu kubwa. Kama tulivyosema juzi ile, lazima tucheze kwa kuheshimu. Ila yote wametumia kwenye quality. Quality yao ndio leo amua mchezo wa leo.
Mchezaji gani ambaye alikuwa anaona anawapa kashikashi sana beki zenu?
Kila mmoja akacheza performance nzuri kwenye sekta yake. Kila mmoja akapambana zaidi, yani walikuwa wamejitoa wao zaidi kuliko sisi, ndio maana wakapata matokeo. Tumerudi kipindi cha pili tumerekebisha makosa, ndipo mwalimu akatuambia yote, ndio maana tukaja kipindi cha pili hatujafungwa. Cha kwanza walitumia udhaifu wetu, wakatumia quality zao vizuri, wakapata matokeo.
Umesema ubora wa mchezaji mmoja mmoja umewabeba. Unataka kuniambia mbinu za mwalimu wenu zilikwenda sawia kabisa na mwalimu wa Simba Steve Barker?
Yeah, zilienda sawia kwa kipindi cha pili. Kipindi cha mwanzo tulimwangusha mwalimu baada ya maelekezo kwenda upande na sisi.
Pengine mchezaji gani ambaye alikuwa ni mwiba zaidi upande wa Simba ambaye amewasumbua zaidi?
Halo. Mimi labda leo nimpongeze Selemani Mwalimu kwa sababu yupo kwenye performance nzuri, aendelee kupush. Yeah.
Pengine neno sasa kwa wanamangush, wazee wa barabara za namba kutoka kule Tanga ambao wamekuja kuwasupport, lakini hata wale ambao wengine wapo huko majumbani mara baada ya nyewe kupoteza mchezo.
Waendelee kutusupport kwa sababu hii timu ni yao, sababu hawana timu nyingine zaidi ya Coastal Union. Kwa hiyo wapambanie timu yao na sisi tutaipambania ili Coastal Union ikae sehemu salama ili tuendelee kucheza ligi.
Kuna maneno mengi yamekuwa akisema kwamba nyie timu mkikutana na timu za kati, za daraja ya kati, kukutana na timu za daraja ya juu, mmekuwa mkizikamia sana. Hicho kwenu nacho kimesemekana kimeonekana siku ya leo.
Hapana, hamna kukamia, bali ni kujitoa tu kwa ajili ya timu, kwa sababu huwezi kukamia Simba tu ukaacha mechi nyingine performance yako mtu ikashuka. Wewe ukicheza na Simba lazima ujitoe kwa sababu ni mechi ambayo inaangaliwa sana. Au kucheza na timu yote kubwa Tanzania lazima mchezaji nataka ujitoe ili kuonesha kile ulikuwa nacho watu wengi wakione. Tofauti na kucheza wenyewe kwa wenyewe hivi madaraja ya chini. So lazima mtu jitolee kwenye kila mchezo ili upate staili lako kama mchezaji unavyotakiwa kulipata.
Kweli baadhi ya timu kubwa mmekuwa mkikutana nazo mkizikamia.
Hapana, ukamii, unaonesha uwezo wako mchezaji. Ya, hapana, unaonesha uwezo wako.
Ile ambao wanasemaga Coastal na Simba ni familia bwana, mnawasikia haya maneno?
Maneno tunayasikia ila hamna ukweli ndani yake.
Ndio.
Ya, sisi tunapambana kama ulivyoona tumepambana kwa sababu wenyewe bila kujitoa wasingetufunga.
Kila la heri mama.
Inshallah.